Kufungua au kutofungua. Huyo ni mama yetu kweli? Huyo ni mama yetu kweli? Okay. Ni lini mliwahi kuona waziri wa viwanda na biashara anasimama anatutetea sisi wafanyabiashara? Hakuna. Sasa tunakuwa na waziri wa nini? Hatuna waziri. Hakuna waziri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ndio mkuu wa baraza la mawaziri. Kwa kweli tulivyoona matukio haya tumesikitika sana, hasa ya waziri wa viwanda na biashara kuona kwamba kinachotokea Kariakoo ni sifuri, bila kujali kwamba watu wanaumia, kodi zinaumiza. Kwetu sisi wasafirishaji milioni 2,790,000 hailipiki. Tumetoa maoni mbadala wa kodi kwamba basi ongezeni hata shilingi 20 tu kwenye lita moja ya diesel, unapata zaidi ya bilioni 180 kwa mwaka. Tulipeleka kikokotoo pale, tukasema basi wekeni uchafuzi wa mazingira. Tuna barabara kutoka Tunduma, magari yanayoingia ya Malawi, Rwanda, Burundi, Kenya, huko Roro, si wapi, Msumbiji, magari yanayoingia Tanzania ni mengi mno. Tuwachaji wale wenzetu wanaita carbon tax, tutapata pesa nyingi. Halafu huyu mwenye lori mfanye alipe 500,000 tu kwa gari na tela, alipe milioni 1. Tulipiga hesabu tutapata zaidi mara mbili ya ile pesa ambayo Mwigulu anataka kwenye sekta ya usafirishaji. Lakini kwa kuwa sisi sio madokta, hatujasomea uchumi, hataki kusikiliza. Tunakwenda kuongea nao, tunapoteza muda wetu, tunapoteza pesa za wanachama wetu. Yeye tunaongea naye hapa, yeye yuko bungeni anatunga sheria, sheria ishapita, hatuwezi kupindua sheria mpaka irudi tena bungeni. Hiyo sio, unatufanya watu hatuna akili. Udokta Mwenyezi Mungu anakupa. Ya tatu naenda TANROADS.
ST Bongo, nyumbani kwanza.